Stedia-B TV, Stedia-B TV, for God's glory. Shalom shalom, ndugu wapendwa, na wasalimu amani ya Mungu popote mlipo. Ninaamini mko salama, hata sisi tuko salama. Tunamshukuru Kristo aliyekufa akafufuka na leo hii iko hai. Acha niwakumbushe, tuko kipindi IGIHE NIKI ambacho kimetafsiriwa kwa Kiswahili na kuwa Wakati Ni Huu, kipatikanacho kwa televisheni yenu Stedia-B TV. Nachukua nafasi hii tena niwashukuru watu ambao wanaendelea kutusapoti. Acha niwaambie Mungu awabariki sana. Kipindi cha leo, Wakati Ni Huu, napenda tuzungumzie kwa neno lipatikanalo katika kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 23 hadi 24. Tunasoma: lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, na nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo. Ni kwamba wakati tayari umefika, kama jinsi kipindi chetu ni Wakati Ni Huu. Kwa kweli inatupasa tuhisi kama wakati ni huu wa kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Huwa kuna wakati unakuta tunatumikia Mungu ila kwa unafiki. Tunamtumikia Mungu lakini isivyo. Tutembee kutokana na jinsi neno linavyotuambia. Si vyema tutumike kama tafikiri tunatafuta niseme faida zetu, hayo yaishi, bali tutafute faida za Kristo kama jinsi yeye mwenyewe amesema, basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Hiyo ndio kazi tumepewa. Popote ulipo, kama wewe ni mwimbaji, kama wewe ni mhubiri, kazi yoyote unaweza kuwa unafanya, popote unaweza kuwa upo, jisikie ndani yako na uwe na maamuzi na useme ndani yako, inanibidi nitumike kwa wakati kama huu, kwa sababu wakati umefika. Inanipasa nitumike katika roho na kweli. Ukiimba uimbe katika roho na kweli. Ukihubiri uhubiri katika roho na kweli. Kazi yote unaweza fanya, ujiulize ndani yako, kwa kweli niko katika roho na kweli? Nakubaliana na roho yangu kwamba haya ninayoyatenda yako katika roho na kweli. Nakubaliana na roho yangu kwamba haya ninayoyaongea kwa kweli niseme ni ukweli wa neno la Mungu. Kwa sababu waweza kuta niko naongea mambo, lakini unakuta maisha ninayoyaishi ni tofauti sana na ninayoongea, bali inatubidi huyo ukweli uko ndani yetu, uwe ndio tunawafikishia wengine. Tuambie ukweli wa neno la Mungu. Tusiogope kuambia watu yanayostahili kwa maisha yao. Tusiogope kuambia yenye Mungu anataka juu yao, kwa sababu sipowaambia utayaulizwa. Lakini kwa kuwa upo, uko hai, kwa kuwa umewekwa kwa wakati kama huu, ni ili wengine wajue, je, Mungu anataka nini kwao? Anataka nini juu yao, ili wabadilike, wamrudilie Mungu kama jinsi neno ilivyotuambia katika kitabu cha Mathayo, ati basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Hakuna kingine tumeitiwa, ni kuambia wengine habari njema, ni kuambia wengine ukuu wa Mungu, ni kuambia wengine namna Mungu alivyo mwema, ili nao waelewe, wajue kwamba kuna Mungu aliye juu ya yote. Tusitafute faida zetu, faida zetu hazifai kabisa, bali tutafute namna jina la Yesu linaweza paa pote. Huu ni wakati wa kwamba aliyemjua Kristo, aliyemjua Mungu, ni wakati wa kusimama ili atangaze Kristo, atangaze aliyemchagua, kama jinsi yeye mwenyewe alivyosema, si nyinyi mlionichagua bali ni mimi. Huu ndio wakati, huu ndio muda wa kushika maamuzi, wa kujua, je, ninatumika kwa namna ipi? Ninaongea kwa namna ipi ili jina la Mungu liendelee kuinuliwa, ili na wale ambao hawajamjua Kristo wajue ni nani. Kwa sababu huwa kuna wakati unakuta tunamtumikia Mungu, ila unakuta ngambo na ngambo watu wanajiuliza, je, yule mtu anamtumikia Mungu kwa kweli? Ukiuliza ndugu wale ambao wanashinda pamoja au wanaishi pamoja, wanakuambia, je, yule mtu ameokoka kweli kweli? Unasikia ya kwamba hayaeleweki. Bali kama wewe umeokoka, okoka kweli kweli, okoka vizuri. Kama unamtumikia Mungu, mtumikie vizuri ipasavyo. Chukua maamuzi. Hakuna faida yoyote ukiwa hauna maamuzi. Mguu mmoja ukiwa ulimwenguni au duniani, mguu mwingine ukiwa kwa mambo ya Mungu au ukiwa kwa Mungu. Niseme hivyo, kwa kweli hakuna faida yoyote ambayo utapata, bali chukua maamuzi ili uwe katika roho na kweli. Utumikie Mungu ipasavyo, utumikie Mungu jinsi neno la Mungu linavyokuambia. Ninajua vizuri ndani yako Roho Mtakatifu imo. Una Roho Mtakatifu umempewa na Mungu huyo, yenye atakwambia yafanye kama jinsi alivyokuambia. Akikwambia uende namna hii, uende namna hiyo. Akikwambia tumika na hivi au vile, tumika hivyo hivyo, ili tuendelee kuinua jina la Mungu. Tutangaze Kristo, mambo yote yaendelee kuwa vizuri. Ninakualika ndugu mpendwa, kutumikia katika roho na kweli. Maisha yetu yawe maisha ya kweli, tunayoyaongea yawe ndo matendo yetu, tunayoyaongea yawe ndo tunayoyatenda. Mungu awabariki sana.